Ebana, leo Zari ametupa mkasa mzito sana na jambo hili kwa mara ya kwanza kabisa ameongea leo baada ya kuachana na Diamond Platnumz. Hadi sasa hivi ni kama miaka 5 kama sio 6 imepita. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2018 pale ambapo ndipo Zari alichoka kabisa na anasema kwamba sasa hivi siwezi kabisa kuendelea na Diamond Platnumz kutokana na sababu hii hapa na hii hapa, na hiyo yote ilionekana kama Diamond Platnumz alikuwa anamdharau Zari na vitu kama hivyo, na unakumbuka vizuri kabisa Zari alikuwa na Diamond Platnumz serious kabisa, lakini baadaye ikasemekana kwamba Diamond Platnumz amezaa na Hamisa Mobetto, na hiyo pia ikachangia sana Zari kutomwamini kabisa Diamond Platnumz, na baadaye hapo wakaachana. Sasa leo hii Zari anatupatia mkasa huu hapa na anasema kwamba wanawake wote itabidi mjifunze, itabidi mkae makini sana na wanaume ambao mna date nao au wanaume ambao mmeolewa nao. Sasa Zari anasema kwamba aliingia mtandaoni na akakutana na hii hapa video ya huyu mwanamama ambaye amedumu na mpenzi wake zaidi ya miaka 16. Just imagine kwamba wamedumu miaka 16, wametafuta mali na tayari amempatia watoto na vitu kama hivyo, lakini baadaye inasemekana kwamba huyu mwanaume akapata mchepuko pembeni, na huyu mchepuko akaanza kutawala zile mali ambazo tayari huyu mwanaume sasa alikuwa tayari ametafuta na huyu mwanamke ambaye amedumu naye zaidi ya miaka 16 na vitu kama hivyo. Na baadaye moja kwa moja kuna vitu ambavyo vikatokea, basi huyu mwanaume akamfukuza yule mwanamke ambaye amedumu naye zaidi ya miaka 16, na badala yake sasa mchepuko sasa aka take over na akawa ni mmiliki wa kila kitu na akawa na enjoy zile pesa za mume wake. Sasa Zari anatupa taarifa hapa na anasema jamani, wanawake wote itabidi msikilize kwa makini kabisa, itabidi ukae makini sana na mume ambaye unakuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu wewe unahisi kwamba mnapendana na vitu kama hivyo, lakini huku pembeni huyu mwanaume anaanzisha familia nyingine, na hilo ni jambo ambalo pengine wanaume wengi sana wanafanya jambo kama hili, na Zari anasema itabidi muwe makini sana. Sasa moja kwa moja ili nisikumalizie utamu, kuna hii hapa video fupi kabisa ambayo nimekuwekea hapa, lakini pia kama utahitaji utaenda kwenye ukurasa wa Snapchat ule wa Zari the Boss Lady na utakutana hii hapa video ambayo Zari anaelezea vizuri kabisa namna ambavyo wanaume walivyo wageukaji. Ya bana, hilo ni jambo ambalo lipo kabisa kwenye maisha yetu ya kawaida na wanaume wengi sana wapo hivyo. Ukitukuta ambao hatupo hivyo basi tutakuwa wachache zaidi. Ya bana, hapo chini andika comment kuhusiana na jambo hili, na of course kama una mkasa wote hapo chini tukutane na utaandika comment yoyote, na mimi moja kwa moja nitapitia comment baada ya comment na nitajibu comment zote. Bana, nikushukuru sana. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Uwe na siku njema.
Watched one video where a woman is saying, so I just got home and TikTok is the thing. I can sit for hours. She failed herself. Her husband has left her for somebody else. 16 years down the drain. He's taken everything. The side chick is winning. Blah. She failed. Blah, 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 right? Ladies, how many times are we going to say it's the 21st century? How many times? How many blah, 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 right? Times should I tell you? These chimpanzees, these shrekes are busy creating families, side families. Honey, times should I tell you? These chimpanzees, these shrekes are busy.